Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndugu yangu yoyote, aliyekufa kwenye mazingira tata, leo nawafuata, Waliomchukua, kurejesha tena, sema njoo.
Ndugu yangu yoyote aliyekufa kwenye mazingira Leo nawafuata. Waliomchukua.
Jeshi la watu liliamua maisha yako kuyaendea kwa mganga, maisha yako wameyapeleka kwa waganga. Hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na kafara zao, walikwenda na mbuzi, walikwenda na ng'ombe, walikwenda na kondoo. Ili nini? Maisha yako yaharibikiwe, watoto wako waharibikiwe, uzae watoto wajinga wajinga, uzae watoto wasiokuwa na akili, yaani uferi kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama anashangaa watoto wake wote alionao wote ni pasua kichwa, yaani ana mtoto ambaye anaona yani ni afadhali huyu kesho atanisaidia. Toto la kwanza jambazi, toto la pili mwizi, mtoto anayefuata teja, mtoto anayefuata bangi, mtoto anayefuata kahaba, mtoto anayefuata yani ndio usiseme chizi si chizi, mwenda wazimu si mwenda wazimu. Yaani wote watoto walishafungwa kwenye kifungo kimoja, ni wachawi hao, ni wachawi hao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maisha yako lazima tuyatoe hapo, lazima tuyatoe hapo, lazima tuyatoe hapo. Kwa huyo mganga tuyatoe, kwa huyo mshirikina tuyatoe, ili biashara yako isimame. Lazima tukutoe ulikohifadhiwa. Kivuli chako kuna mahali kipo, wewe unatembea. Nikisema habari ya kivuli, si unanielewa? Ukitembea kwenye jua unaona kuna kitu kinakufuata, ni kivuli chako. Ukitembea kwenye jua kipo nyuma kinakufuata, si umeelewa eh? Kile ni kivuli. Sasa kuna mtu kivuli chake kilichotwa, ni mchanga ulichotwa wa kivuli chako. Unatembea, kumbe mganga na kivuli chako. Mganga anazo nywele zako, alishaga nyoa, alisha kunyoa kichawi nywele zako anazo. Unahangaika, kumbe kuna mganga alishachukua nyayo zako. Watoto wako walishaga chukuliwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako ulipofungua ule uwanja kwa mbele, kuna mtu alishaga chota mchanga mbele ya biashara yako, yaani alifunga mlango wa wateja, alifunga miguu ya wateja. Umefungua biashara, yeye akaja pale usiku wa manane, akaja watu wamelala, akachota mchanga akapeleka kwa waganga, ili biashara isiwe na wateja. Ufunge duka, ufunge kibanda. Saa nyingine muwaulize watu wenye biashara, unakuta unafungua duka asubuhi, unakuta kinyesi kiko mbele ya duka, cha paka si cha paka, cha mbwa si cha mbwa, cha mtu mzima si cha mtu mzima, cha mtoto si cha mtoto, pale mkojo si mkojo, maji si maji, yaani uelewi. Kumbe wewe unaona ni kitu cha kawaida, unazoa unaenda kutupa. Maana yake nini? Mteja yeyote akija akiona duka aone kinyesi, yaani aone kinyesi hichi, yaani hapa hakuna biashara yote. Ameibadilisha, ameichafua biashara yako. Unashangaa unapika vitu vizuri, lakini wakula hawapo. Biashara unaifanya ni nzuri, lakini wateja hakuna. Walishaga chafua, walishaga ichafua biashara yako. Sema leo, ninafungua kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu.
Leo ninafungua kazi ya mikono yangu Kwa jina la Yesu.
Nyota yangu iliyochukuliwa leo ninaifungua kwa jina la Yesu.
Nyota yangu iliyochukuliwa leo ninaifungua Jina la Yesu.
Sikilize, unalo shamba unauza, kuna shamba unauza, ulishaga tafuta wateja sana na sana, ukakosa wateja, ulishaga hangaika. Yaani kuna shamba ama kuna